Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mwanamuziki maarufu aliyeuawa nchini Ethiopia azikwa hii leo huku vurugu zikienea sehemu kadhaa za nchi.
Lakini pia rais amewakumbatia vijana kwenye uongozi huu, nadhani kwa wingi zaidi kuliko sisi, ingawa amewatumbua tumbua jitahidi.
Wakati Tanzania ikijiandaa kwa uchaguzi mkuu baadaye mwaka huu, BBC imezungumza na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe, bado ana nia ya siasa?
Kama kutakuwa na grand coalition, na mimi naviomba vyama vya upinzani form a grand coalition mform, muungane, muwe na nguvu.
Shirika la Afya Duniani laonya kuwa hali bado si shwari huku virusi vya korona vikihofiwa kuenea kila sehemu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Mwanamuziki maarufu na mwanaharakati wa Ethiopia Hachalu Hundessa ambaye alipigwa risasi na kuuawa usiku wa Jumatatu amezikwa leo kijijini kwao eneo la Ambo magharibi mwa mji mkuu Addis Ababa. Zaidi ya watu 80 wameuawa tangu ghasia kuzuka, ikiwemo 8 waliouawa katika shambulio mjini humo. Mwandishi wa BBC Ferdinand Omondi na ana taarifa hiyo kutoka Nairobi.
Hisia zilikuwa kali miongoni mwa waombolezaji wachache waliokuwa na uthubutu wa kujitokeza kwenye mazingira ya wasiwasi kuomboleza shujaa wao.
Yaaraanis yaalanii sababii.
Uwanja huu wa mpira wa Ambo ungekuwa umejaa, lakini wengi hawakujitokeza kwa kuhofia magenge ya wenye silaha na jeshi na kufuatilia msiba huo mubashara kupitia televisheni ya taifa. Waoromia wamemzika mtu atakayekumbukwa si kwa sababu tu ya mziki wake, lakini maudhui ya ujumbe wake wa kimapinduzi. Nyimbo za Hachalu Hundessa zilizungumzia miongo ya ukandamizwaji wa Oromo kwa kila awamu na kutoa wito kwa watu wa Oromo kuungana na kujinasua. Wengi hapa wanaamini kifo chake ni mauaji ya kisiasa, nadharia ambayo Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekubaliana nayo.
የጠላቶቻችን ፍላጎት የጀመርነው ስራ እንዳይሳካ፣
Wanachotaka maadui zetu waone tumeshindwa kumaliza kazi ambayo tumeianza, kwamba kipindi hiki washuhudie watu wa Oromo wakipigana, wakiuawa, damu inamwagika ili kutatiza malengo yetu.
የኦሮሞ ሕዝብ ከሌሎች ብሔሮች ጋር በዚሁ ምክንያት እንዲባላ፣ እንዲጋደል፣ ደም እንዲቃባ፣ የጀመርነው ጉዞ እንዲደናቀፍ።
Ghasia tangu wakati huo zimesambaa kote Ethiopia na inatishia kuwa vurugu za kikabila. Wanasiasa na waandishi wa habari wenye ushawishi ni miongoni mwa watu wengi waliokamatwa na kushtakiwa kwa uchochezi. Oromia ina matumaini kuwa kifo cha Hachalu Hundessa kitakuwa wakati mwafaka wa kujadili miongo tele ya kubaguliwa, lakini serikali inahisi kuwepo kwa majaribio ya chini chini yenye athari kubwa dhidi ya utulivu wa nchi na imetishia kuwepo na mapambano zaidi ya kijeshi. Ferdinand Omondi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Benki ya Dunia imeiorodhesha Tanzania katika orodha ya nchi za uchumi wa kipato cha kati. Haya ni mataifa yenye kipato cha kati ya dola 1,006 hadi dola 3,955 kwa mtu mmoja. Mwaka jana uchumi wa Tanzania ulikuwa kwa asilimia 6.7 na asilimia 7 mwaka 2018. Kulingana na wachumi, kuimarika huku kumekuwa kukiendelea kwa zaidi ya mwongo na kumeendelea hadi baada ya rais wa sasa John Magufuli kuingia madarakani. Mamlaka za wanyamapori Botswana zinasema zaidi ya ndovu 350 wamekufa katika hali ya kutatanisha kwenye delta ya Okavango. Awali vifo hivyo viliripotiwa na shirika la kulinda wanyamapori Elephants Without Borders ambalo linasema limekuwa likikuta mizoga tangu mwanzoni mwa mwezi Mei. Japo hawajashuku kuwa ujangili kwa sababu pembe bado zipo pale, wanafanya uchunguzi kubaini iwapo ndovu wale walipewa sumu au pengine ni ugonjwa. Botswana ina idadi kubwa zaidi ya ndovu duniani. China imejibu shutuma za kimataifa zinazoongezeka kuhusu sheria mpya kandamizi ya usalama inayoipa mamlaka zaidi juu ya Hong Kong.
Imesema kuwa italipiza kisasi endapo Uingereza itafanikisha mipango yake ya kuwapa haki za raia watu milioni 3 wa Hong Kong. Haya yanajiri huku mwanaharakati mashuhuri Nathan Law akitoroka Hong Kong kwa hofu ya kukamatwa. Waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Tanzania na kada wa chama tawala cha Chama cha Mapinduzi CCM wa miongo mingi Bernard Membe anasema ikiwa vyama vya upinzani vitaungana na kumpa ridhaa ya kugombea nafasi ya urais, basi atakuwa tayari kupambana na Rais John Magufuli katika uchaguzi mkuu ujao wa mwezi Oktoba mwaka huu. Membe amesifia sehemu ya utendaji kazi wa Magufuli, lakini ameyataja baadhi ya mambo ambayo anasema ikiwa hayatabadilishwa basi yataitumbukiza nchi matatani. Katika mahojiano haya maalum na mwenzetu Sammy Awami kutoka nyumbani kwake katika kijiji alichozaliwa, Membe alianza kwa kutoa tathmini ya uongozi wa Rais Magufuli.
Mambo matatu mimi yamenifurahisha. Moja, kwa Kiingereza ni infrastructure development, maendeleo au maendelezi ya miundombinu. Barabara nyingi sana zimejengwa, anajitahidi kujenga reli ya kati, anajitahidi kujenga flyovers. Sijafika Dar es Salaam lakini nimeona barabara zinakwenda hivyo. Haya ni mambo mema. Lakini pia rais amewakumbatia vijana kwenye uongozi huu. Nadhani kwa wingi zaidi kuliko sisi. Ingawa anawatumbua tumbua, lakini amejitahidi kukumbatia vijana katika uongozi wake. Na hii ni credit ambayo unaweza kumpatia. Lakini la tatu, tunapozungumzia swala la rushwa, rushwa rais anaiaddress. Yako maeneo ameyaacha, labda alikuwa anasubiri second term, lakini yako maeneo ameyashughulikia vizuri ya rushwa.
Kuna huu ukandamizaji ambao unaonekana kuwepo katika serikali hii, ndio huo upande wa pili ambao haujauzungumzia.
Ndio. Fundamental freedoms ni kitu cha msingi sana cha uongozi bora. Judiciary independence, yani mahakama lazima iwe huru, isiingiliwe. Parliamentary independence, bunge nalo lisiwe rubber stamp, lisiingiliwe na liwe linafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria bila kuingiliwa. Alafu the executive branch ya rais nayo anafanya kazi zake. Of course overall yeye ndio mkubwa. Lakini hiyo mipaka iko rasmi kwenye katiba, haitakiwi kuingiliwa na haki za msingi lazima ziabudiwe.
Umeonyesha nia sasa ya kutaka kuwania urais, lakini wewe umefukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Unawania kwa chama gani sasa? Ndio kusema kwamba utakwenda upinzani,
Kama na ikitokea kama kutakuwa na grand coalition, na mimi naviomba vyama vya upinzani form a grand coalition
muungane.
mfomwe, muungane, muwe na nguvu.
Ikatokea ukaenda upinzani, ukapewa ridhaa ya kugombania urais kupitia tiketi ya upinzani. Kipi kikubwa kipi ambacho utakipeleka upinzani?
Yako mambo mengi mengi sana ambayo sasa hivi siwezi kuyazungumzia
Kwa nini?
kwa sababu ni premature, ni mapema mno kuzungumzia, kwa sababu sielewi halmashauri kuu ya taifa kama itaniruhusu niingie humo ndani au nisiruhusu, itakuwa ngumu.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Shirika la Afya Duniani linaonya kuwa janga la korona bado halijakwisha, kwamba hali mbaya bado inakuja. Mkuu wa shirika hilo anasema licha ya hatua za baadhi ya mataifa, janga hilo bado linasambaa. Sasa kuna maambukizi milioni 10 duniani na zaidi ya vifo nusu milioni. Katika taarifa hii inayosimuliwa na Beryl Lombani, tunaangalia baadhi ya mataifa yaliyoathirika zaidi.
Kumekuwa na maombi na kumekuwa na maandamano. Wakati huu wote idadi ya vifo inazidi kuongezeka. Brazil bado inashikilia nafasi ya pili katika nchi zilizoshuhudia vifo vingi zaidi kutokana na virusi vya korona, na huku Marekani ikiongoza kwa kuwa na vifo vingi zaidi ambako maelfu ya maambukizi mapya yanazidi kuripotiwa.
Katika majimbo ya Florida, Arizona na Texas, viongozi wanafutilia mbali mipango ya kufungua uchumi iliyotarajiwa kutekelezwa. Na WHO imetoa onyo kali kwa raia na viongozi kote ulimwenguni.
The worst is yet to come.
Huenda hali ikawa mbaya zaidi kuliko sasa, na inaniuma kusema hivyo.
With this kind of environment and condition, we fear the worst.
Lakini katika mazingira haya na hali ilivyo, tunahofia hali itazidi kudorora.
And that's why we have to
Sote tunataka kuendelea na maisha yetu ya kawaida, lakini ukweli ni kwamba hali haitarejea kawaida hivi karibuni.
dangerous virus together.
Kwa wagonjwa na familia zinazoishi nchini Peru, matatizo yao bado yako. Nchi hiyo ina idadi kubwa zaidi ya maambukizi yaliyothibitishwa ulimwenguni na sasa inakumbwa na upungufu wa oksijeni. Familia hii imetengwa na haiwezi kwenda kazini, lakini imelazimika kukodisha tanki ya oksijeni.
Eso es lo único que me preocupa. Por mí.
Kwangu mimi na wengine kama mimi wanaohitaji oxygen, kukodisha tanki ya oxygen ni ghali sana. Inatisha.
Nchini India, viongozi wameripoti maambukizi zaidi ya nusu milioni na idadi inazidi kuongezeka. Wafanyikazi hao hutembea kila nyumba ili kujaribu kufuatilia watu ambao huenda wamepata virusi. Lakini wenyeji mara nyingi huwa na wasiwasi na hili, na pia upimaji ni kidogo sana. Kuashiria maambukizi mengi huenda hayajatambuliwa. Nchi zingine zinaamini zimefanikiwa kudhibiti hali ya kuenea kwa virusi vya korona. Jijini Mexico, maduka na migahawa yanafunguliwa tena. Na katika sehemu za bara Ulaya kama vile Ugiriki, vizuizi vya usafiri vinaondolewa. Uingereza, ambayo ndiyo nchi iliyoathirika zaidi katika eneo la magharibi mwa Ulaya na hadi sasa imeandikisha vifo zaidi ya 43,000, pia imeanza kuondoa vizuizi. Lakini katika maeneo mengine maambukizi mapya yamesababisha vizuizi kurejeshwa kama vile mji wa Leicester ambao umefungwa tena. WHO inataka ushirikiano zaidi wa kimataifa ili kuzuia kuenea kwa virusi. Na inataka watu wa kawaida kuwa sehemu ya suluhu kwa kuzingatia kanuni za kutokaribiana, kuosha mikono na pia kusalia nyumbani ikiwa wanahisi wamepata ugonjwa. Beryl Ambani, BBC.
Na kuzungumzia swala hili zaidi naungana naye daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka taasisi ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam, Profesa Harun Nyagori. Profesa, karibu. Madaktari wa Afrika wamewajibika vipi katika kusaidia janga la korona, hasa eneo la utafiti? Mbona kama wanasubiri wengine wachangamke alafu wao watekeleze?
Sio kweli. Nikiangalia uzoefu hapa kwetu Tanzania, madaktari wamechukua nafasi ya pekee sana kutafakari jinsi magonjwa haya yanavyokuwa na mlipuko na namna gani ya kuweza kupingana nayo. Moja, tulikubaliana na naona imetusaidia kutokana na sera yetu ya Tanzania ilivyokuwa kwamba tusiwape hofu wagonjwa, imechangia nafasi kubwa sana kupingana na ugonjwa, kwa sababu leo hii ukiwatangazia wagonjwa ambao wanakuja hospitali kwa kueleza kwamba leo tuna idadi ya wagonjwa kadhaa wamefariki, sio faraja kwa wagonjwa, ni kuwapa hofu kwa wagonjwa wengi ambao wanapata taharuki, na hiyo taharuki imeweza kuathiri kinga zao za mwili na kuweza kupata hofu mbaya na wengine kupoteza maisha kabla hajaanza kuugua.
Naam, lakini daktari, unafahamu kuwa takwimu ni muhimu katika utafiti na tiba. Sasa kama hakuna data, unajua hatujui ni watu wangapi wameathirika. Tutajuaje watu wanaugua vipi na vipi kuwasaidia?
Naweza nisikubaliana na wewe moja kwa moja kwa sababu tumekuwa na magonjwa mengi mengi sana Tanzania ya mlipuko. Hata malaria pia ni magonjwa, lakini sioni kama ilikuwa ni busara sana mgonjwa anayekuja wa malaria leo ukamwambia kwamba leo kuna wagonjwa 10 wamefariki usiku wa leo. Sidhani kama itakuwa njia sahihi ya kumsaidia huyo mgonjwa, lakini data zipo na zinapatikana, lakini sio muda mwafaka wa kumsaidia mgonjwa. Na kinachotakiwa kuchukuliwa ni ile hatua ambayo tumeendelea kufuata. Watu wanachukua tahadhari kama kawaida, lakini ile taharuki ya wagonjwa na watoa huduma imeweza kuondolewa mara moja.
Na kuna taarifa za hofu ya wimbi la pili la korona. Kulingana na tathmini yako, unadhani hali itakuwaje?
Wimbi hilo itakuwa kama wimbi ambao ulikuwa umepita kabla, wakati wa taarifa za kwanza tulizopokea. Zitapokelewa kama jinsi zilivyo, lakini nafikiri taratibu na miongozo ambayo tumeitumia itakuwa hiyo inayofuata kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa ambao Watatokea na maambukizi. Lakini tukumbuke tu kwamba mpaka sasa WHO na hata sayansi mbalimbali bado haijapata mwafaka.
Inaonekana tumempoteza profesa hapo. Huyu alikuwa ni profesa daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Tuendelee basi na matokeo kamili ya kura ya maoni nchini Urusi yanaonyesha kuwa karibu asilimia 78 ya wapigaji kura wameunga mkono mabadiliko ya katiba ambayo yatamweka madarakani Rais Putin kwa kipindi cha miaka mingine 16. Mabadiliko hayo yamewasilishwa kwa wananchi katika wiki nzima ya kupigwa kura hiyo ya maoni. Soloma Kasim anatuelezea zaidi.
Nchini Urusi hakuna kilichobadilika. Vladimir Putin amefanya kile ambacho mara nyingi amekuwa akiahidi kuwa hatokifanya na ameandika tena katiba kujiongezea muda zaidi madarakani. Anaweza kugombea urais mara mbili zaidi, na ushindi wa kura hii ya maoni umethibitishwa kuwa watu wamemuunga mkono katika jambo hili. Wakosoaji wake wameulaumu mchakato huu mzima na kutaja kuwa ni Putin maisha.
Upigaji kura ni wa kupangwa, ndivyo hali ilivyo katika hiyo nchi. Vladimir Putin pamoja na marafiki zake mafisadi wamechukua madaraka kinyume cha sheria na anataka kuwa rais wa maisha wa Urusi.
Na kura hiyo ya maoni ni ya bandia. Kwa familia ya Barbanov, hiki ni kitu kinachotia wasiwasi. Katika kituo cha kupiga kura ambacho kinaonekana kama ni zahanati, walipigia kura katiba mpya.
Urusi inachukua mwelekeo mbaya wa udikteta.
Nafikiri hii ni siku ya kuhuzunisha. Hatutakuwa na uhuru wa kisiasa. Ni jambo baya kwetu. Sidhani kama Putin anatufikiria sisi. Anahitaji kuacha madaraka.
Mageuzi yake rais katika katiba mpya ina mambo mengi ya kizalendo, kuanzia ahadi za kuzisaidia jamii na hata haki za wanyama. Kampeni za kupinga mabadiliko ya katiba zilipigwa marufuku. Wapigaji kura vijana wametuambia wamechoshwa kuona uso huo huo Kremlin, na walijua tu matokeo yatakuwa hivi. Hivyo utaona zaidi ya haya, ila tu mara nyingine itakuwa ni katiba mpya. Suluma Kasim, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Karibu tena. Wanaharakati katika sekta ya chakula hapa Uingereza wameonya kuwa hoteli zinazouza chakula cha Kihindi na cha Kibengali huenda zikayeyuka kutokana na janga la korona, kutokana na wamiliki wake kuathirika kiuchumi. Hoteli hizo ambazo ni maarufu hapa Uingereza zipo katika kila mji na vyakula vinavyopikwa huonekana kama vya kitaifa. Lakini wamiliki wengi wanasema wanapata tabu kurejea tena katika biashara. Fatma Abdalla anatuarifu zaidi.
Hii ni mara ya kwanza Abdul Ahad amerejea kwenye biashara yake tangu shughuli kufungwa miezi mitatu iliyopita.
My stomach churns, when I see a
Inaniuma sana ninapoona madirisha na milango ikiwa imefungwa. Hii ilisaidia watu wengi, ilikuwa sehemu ya jamii, lakini inasikitisha kuona jinsi dunia ilivyobadilika ghafla.
change.
Kulikuwa na hoteli kama hizi 30 katika mtaa huu peke yake. Lakini amri ya kutotoka nje ilipotolewa, hawakuwa tayari kuuza chakula kwa wateja majumbani na hoteli zikasalia kufungwa. Na sasa wanapata tabu sana kuzifungua tena.
I mean, for the last 3 months, I mean, this Brick Lane has been
Kwa miezi mitatu iliyopita, mtaa huu wa Brick Lane umekuwa kimya. Utaona hoteli nyingi hazitasumbuka kufungua tena na wengine watakata tamaa. Inasikitisha sana. Huu mtaa ni maarufu kwa chakula cha aina hii, na kwa hoteli kufungwa itaumiza sana watu.
Jamii ya Wabengali Waingereza walifungua hoteli zao hapa miaka ya 80 kwa sababu kodi ilikuwa ndogo. Eneo hili sasa limebadilika kabisa.
Over the years, the rental rate is quadrupled.
Jinsi miaka inavyokwenda, kodi na mishahara imepanda mno. Baadhi ya biashara zilikuwa zinatetereka na madeni makubwa, na hili janga limemaliza kabisa.
Nje ya jiji la London, baadhi ya watu wanajaribu kutoa huduma ya chakula majumbani.
When you have no choice,
Unapolazimika kuendesha biashara yako kwa mtindo huu na kubakiza wafanyakazi wako, inabidi kufanya hivyo. Tunaweza kuchechemea, lakini asilimia 30 ya biashara zetu itapotea mitaani.
Anaitaka serikali kupunguza kodi, lakini kwa sasa anategemea sana wateja wanaokuja kuchukua chakula hotelini.
Okay, so I get prawn curry, chicken tikka masala, pilaf rice.
I'm very keen to make sure that at the end of this
Natamani sana kuhakikisha kuwa mwisho wa janga hili turejee katika maeneo tuliyokuwa tukipenda kwenda. Ni muhimu kuzisaidia biashara hizi. Napendezwa sana na vionjo vya chakula hiki.
Jamii ya Asia Kusini hapa Uingereza imeathirika sana na janga hili la korona, na kwa sasa kuna wasiwasi kuwa huenda ikaumia zaidi kiuchumi. Fatma Abdallah, BBC.
Hadi sasa kuenea kwa ugonjwa wa korona hakujaathiri mazingira, huku hewa chafu ikiwa imepungua duniani kote. Suluma Kasim anatuelezea zaidi.
Wakati maafa ya virusi vya korona vikilemaza dunia, kitu kinachopewa kipaumbele hivi sasa ni kuokoa maisha ya watu. Kwa vile sasa serikali zimekuwa zikikabiliana na janga hili kwa kuwataka watu wasalie nyumbani, pia vile hata sasa hatusafiri sana na hata kununua vitu vingi. Haya yote yamenufaisha sana hali ya mazingira. Madhara viwango vya oksidi nitriti vinavyotokana na hewa chafu za magari imepungua kwa asilimia 40 katika mji wa Milan ambao ni mji wa pili mkubwa nchini Italy, ikilinganishwa na kipindi kama hiki mwaka uliopita. Lakini sio Italy tu, bali katika miji mingine pia duniani. Na hata kiwango cha hewa chafu cha kaboni pia kimepungua kwa vile nchi hazitengenezi tena bidhaa nyingi na hazitumii nishati nyingi. China ndio inayoongoza duniani kwa kutoa hewa chafu ikifuatiwa na Marekani. Mwezi Februari, wakati wa kilele cha kuenea kwa virusi vya korona nchini China, hewa chafu ya kaboni ilipungua kwa asilimia 25 ikilinganishwa na mwaka uliopita. Uchomaji makaa ni mojawapo ya athari mbaya kabisa inayochangia katika tabia nchi. Kiwango chake kimepungua kwa asilimia 36. Hivyo hizi ni habari njema tunazohitaji wakati kama huu, na inatuwezesha kufikiria jinsi gani hali ya mazingira yenye afya inaweza kuwa. Mjini Beijing ambako kwa kawaida ukungu huwa umetanda hewani, sasa anga iko safi kabisa. Lakini si hayo tu, uchafuzi wa hewa ni moja ya kitu hatari zaidi na kinachoua duniani. Inakisiwa kusababisha vifo vya watu milioni 7 kila mwaka na kupunguza uhai wetu kwa miaka 3. Kama kupungua huku kwa uchafuzi wote huu wa mazingira utaendelezwa, basi kila mtu atanufaika. Je, ikiwa tutapunguza sana kutegemea nishati ya kisukuku baada ya janga la korona na kuimarisha hewa yetu, je, tutapunguza uchafuzi wa mazingira duniani? Tukiangalia na kile tulichokiona zamani, haielekei hivyo. Wakati wa mdororo wa uchumi mwaka 2008, uchafuzi wa hali ya hewa pia ulipungua. Na hata makampuni na serikali zilijaribu kuinua uchumi baada ya uchafuzi wa kwanza hali ya hewa kupanda zaidi kuliko ilivyo kawaida. Huenda sasa ikawa hali kama hivyo. Hivi sasa dunia inahakikisha kwamba janga hili la sasa halitaathiri familia nyingi na kwamba hali hii ya sasa hatimaye ikishaimarika kutakuweko na ajira na usalama kwa kila mtu. Kwa sasa suala la kuhifadhi mazingira halilengwi sana. Ilikuwa lifanyike kongamano kubwa Scotland baadaye mwaka huu juu ya jinsi ya kupambana na tabia nchi, lakini sasa ndio umeahirishwa. Suluma Kasim, BBC.
Hatuna cha ziada, kwa heri.